Kutoka kaunti ya Mombasa ambapo rais anamjibu huyo kinara wa Azimio Raila Odinga. Mahakama imeamuru kesi ya mshukiwa ya mauaji ama wa mauaji ya dereva wa Safari Rally Assad Khan, Maxine Wahome, kusikilizwa tena tarehe 15 mwezi wa Februari. Wahome alishtakiwa kwa kumjeruhi mpenziwe Khan, lakini baada ya kifo chake uchunguzi ulianzishwa upya, huku ikikadiriwa kuwa huenda mashtaka dhidi yake yakageuzwa na kuwa yale ya mauaji uchunguzi utakapokamilika. Hatima ya Wahome bado haijajulikana baada ya mkurugenzi wa mashtaka kukosa kutoa uamuzi kuhusu kesi hiyo. Taarifa zaidi kwenye Mseto wa Kaunti.
Second person who has a monumental interest.
Afisa anayechunguza kifo cha dereva wa Safari Rally ameieleza mahakama kwa kufikia sasa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji bado haijatoa majibu wala ushahidi wowote unaodhihirisha kuwa Maxine Wairimu ndiye aliyemuua dereva huyo. Mawakili wa Maxine wakiongozwa na Dastan Omari wamesema kuwa nia hiyo inamnyanyasa mshukiwa.
By the police has three limbs to allow the police or the DCI to conduct investigations in a manner that they will want. Two, to preserve the subject matter.
Huku kesi hiyo ikitarajiwa kusikizwa tena tarehe 15 mwezi ujao. Katika kaunti ya Kakamega, wakazi katika kijiji cha Shinyalu walijawa na ghadhabu na kuharibu mali pamoja na kuiteketeza nyumba ya Robert Makozi anayesemekana kumuua mtoto wa kakake baada ya mzozo wa ardhi.
Robert aliua kijana yake kwa sababu ya shamba. Anamdhulumu kila siku huyo kijana, huwa ananiambia hiyo mambo ya shamba, nikikuja kuambia Robert, Robert ananyamaza tu.
Nilijaribu kuongea na Robert kama shemeji yangu, akae na hao watoto vizuri kama watoto yake, sababu yeye ndiye amepaki.
Hii kitu kinasababisha hii mambo ni kuhusu shamba, na Robert huyu amemuua. Ukifika hapa ukitaka kumwangalia aongei, hata akifika kwa assistant chief aongei, anakuwa kama ni pupu, aongei. Kwa hivyo hii kitu ni walikuwa wamepanga na sister, kwa sababu wakati tulikuwa hapa kwa nyumba, sister anaolewa hapa Shiabwali, alimpigia simu akamwambia sisi tumekuja kuchokosa.
Hata hivyo, Kakozi alifariki kutokana na majeraha ya moto alipokuwa akipokea matibabu. Huku haya yakijiri, waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki ameonya watu wanaoharibu miundo msingi ya maji. Hii ni kufuatia wizi wa mitambo ya vifaa vya maji ambao umetatiza utoaji wa huduma katika sekta hiyo.
And therefore, water and water infrastructure, the critical infrastructure in the water sector now falls part of the gazetted critical infrastructure, and it's now protected under an enhanced critical infrastructure police unit deployment, which will be assessing from time to time to be able to know the needs from the Ministry of Water. And as I have said, this gazettement means that these areas now fall part of the Protected Areas Act.